Wife uko huku kumbe?
Eh, nipo huku mume wangu.
Ah, okay. Naona unashughulika na usafi kidogo.
Eh, nilikuwa nataka vitu sawa hapa.
Hai, sasa mimi nataka kutoka, lakini sasa unajua mama ni mgonjwa, na jana Eric hapa alikuja na tukazungumza na tukakubaliana kwamba amlete akae hapa nyumbani, kwa sababu nyumbani ni karibu, kwanza usafiri nao, alafu ni karibu na hospitali. Kwa hiyo tukaona ni bora aje akae nyumbani hapa, alafu tuwe tunampeleka hospitali na kuangalia afya yake zaidi ilivyo.
Sasa mume wangu, unamleta mama hapa ndani, atakaa wapi? Eh? Hapa ndani pana vyumba viwili. Unajua kabisa chumba kimoja analala watoto, chumba kile kingine analala shemeji. Eh? Na katika maelezo yako inaonyesha kabisa mama akija hapa ndani hana mpango wa kuondoka kesho wala kesho kutwa.
Sikiliza mtu wangu, hivi mambo alikuwa wapi? Mambo alikuwa wapi? Na halafu hilo swala la nafasi ulikuwa unapiga kelele wakati tukia tuko kule nyumba ile kule, na nikasema kwamba na hapa huku tunakuja kuhamia huku nyumba nyingine kwa sababu ya hiyo hiyo nafasi. Sasa hilo swala la nafasi naona kama kwako linachukua nafasi. Sasa kwa vile mama yako alikuwepo hapa na tukamshughulikia mpaka akaondoka, hali yake imetangamaa, umerudi juzi tu kwenda kumpeleka. Mama atakuja hapa kadri ya siku atakavyotaka kukaa, na wewe ndio utakuwa mshughulikiaji pamoja na shilingi zako.
Kwa hiyo kwa sababu mamangu alikuja hapa, sawa eh? Na wewe lazima mamako aje. Kwa hiyo nyumba imegeuka imekuwa mashindano, eh? Basi kama unaona mamangu alifaidi sana, nenda kabebe ndugu zako wote kijijini alete hapa.
Hakuna enda huko, mama atakuja, ukataka usitake. Khalas.
Mlete, atajuta. Atakusimulia.
Vipi shemeji?
Chukua chakula peleka.
Vipi, uko sawa lakini?
Shama, umeona leo?
Kikweli shemeji, hushamtangia atoke asubuhi kuaga kwenzake skuli mpaka sasa hivi hajaja.
Okay. Peleka chakula.
Badal.
Ya Badal. Ndo mimi fundi Alwatan kote hapo unanijua. Alafu unaweza ukaongezea na rain ikawa Badal the rain.
Mimi naitwa Fahmi.
Fahmi.
Kaka yake na Husna.
Oh, Husna. Ah, shemegi.
Sikuja kwa upuzi wako. Nachokuomba ni kitu kimoja. Achana na mdogo wangu aendelee na masomo yake kwa salama.
Hivyo una akili kweli? Wa kumfuata ni ndugu yako wewe na kumwambia sio mimi. Alafu mimi ni shemegi yako tu. Chikuzingatia mzee. Punguza mama.
Hii kauli ukiripiti tena ndiyo kauli ambayo itaondosha uhai wako. Sasa tena kwa mara mwisho, achana na mdogo wangu. Tutakuja kugawana majengo. Mimi niende zabilia nao.
Halo. Vipi? Naona miss call yako. Hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize. Hebu kwanza acha lawama. Mimi nimekwambia kwamba mimi nakwenda zangu mjini na nakwenda kumpeleka mama. Hivi sasa hivi ndio kwanza ninaingia mjini na kilichosababisha nichelewe foleni. Njia zote mjini zina foleni. Yaani kama kufika hapa mjini kama dakika 3 ndo nimekaa kitako sasa hivi hapa na nimemleta mama. Kwa hiyo subiri nimalize huku, mimi nitakuja. Kama una haraka wewe nenda, uwezi nitakwenda mwenyewe nikirudi. Hizo lawama ndizo nilizokuwa sizitaki, na maana nilikwambia mwanzo. Unaweza nenda, uwezi nisubiri, tatizo ni nini? Sasa kumbe unajua cha kuifanya bwana, afu unapana na baba hazina maana bwana. Mimi niko ugeni kwa watu bwana. Mimi ambao kulumbana lumbana kipumbavu pumbavu na kwa spell. Sawa? Wewe unaweza nenda, uwezi nisubiri baadaye.
Tayari maji.
Right, asante. Sasa mimi nadhani hali ambayo umeiona ilivyo. Na kutokana na hali yake nadhani tulishazungumza nilipokuja mara ya kwanza. Mama anahitaji uangalizi. Na kutokana na kwamba kule mlikokuwa mwanzo na hapa ni sehemu mbili tofauti. Hii sehemu kidogo uzuri wake kwamba kwanza mpo karibu na sehemu ambayo mnasoma. Kwa hata mtakapoondoshwa skuli kufika hapa ni jambo la na mara moja. Lakini pia hospitali iko hapo. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka, jitahidini sana sana sana. Kwa hiyo hata kama kaka yenu atakuwa hayupo, nyinyi mnaweza kumchukua mara moja mkaenda naye hospitali, kwa sababu najua kaka yenu si mkaaji. Anaweza katoka asubuhi akaja saa 7, saa 7 hiyo hiyo kala katoka 12 kuu. Kwa hapa mnaokaa sana ni nyinyi. Lakini mimi nilipenda hasa kwamba wakati mazungumzo haya nayazungumza alikuwa Husna awepo. Maana wakati nakuja nimemuona, nimemuita, alifanya kama hajaniona. Kaingia zake chochoroni kaondoka zake. Nampigia simu, simu yake haipatikani. Lakini mimi ninachokizungumza kitu kimoja tu, yeye bado hajawa mjane. Mimi na siondoke hapa bado mpaka nijue moja. Kwa sababu mara nyingi mwanamke ni kwa mwanamke mwenzake. Si vibaya wewe kumshughulikia mama, ni mama yako. Si vibaya. Lakini inapotokezea mwanamke kuwepo ni vizuri zaidi mwanamke ndio amshughulikie mwanamke mwenzake. Sawa eh? Sawa. Mwanamume yeye anamshughulikia nani? Mwanamume mwenzake. Kwa hiyo Husna kuondoka kwake bado hajawa mjanja, kwa sababu mimi nimekuja mara moja na kuondoka, ili akirudi hapa mimi niwe sipo. Mimi hapa namsubiri. Kikubwa ninachokitaka ni uangalizi wa mama. Nadhani umenielewa.
Ndio, tunafahamu sana. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kusisitiza pia,
Ndio.
ila unajua Husna ni kidonda kwa mama.
Aida nanielewa tena sana.
Sasa tujitahidi ni sana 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 mama ni jambo asifahamu, kwa sababu akifahamu itakuwa ni tatizo kubwa sana bado.
Sasa ninyi ndio kulifanya hilo kwa sababu ninyi ndio mnakaa hapa. Mkifanya mdomo mdomo kila wakati kuropokwa mtakuja kutibu mambo mengine. Mama mnamjua ana pressure, tena ana pressure sana.
Sawa
Na hasa unapozungumza swala la Husna ndo kabisa unamvuruga. Na ndio maana sikutaka tuzungumze kule, nimekuita hapa. Na kaka yako ale nitampigia simu na vile vile nitamueleza.
sawa.
Lakini mimi najemsubiri hapa ni nani sasa hivi? Husna. Siondoki mpaka nijue moja.
Unajua Mbuta, sisi tumekuja kwa kuzungumza na wewe kwa mtoto wako Badal.
Haya, ana nini?
Badal ana tabia mbaya.
Na tumeshazungumza naye si mara ya kwanza wala mara ya pili kuhusu kuchukua watoto wa watu. Badal anamchukua ndugu yetu sisi. Tena ni mwanafunzi halafu bado ni mdogo. Kwa hiyo tunakuomba wewe kama mtu mzima, tumekuja kama mtu mwenye hekima, uzungumze na mwanao aachane na tabia mbaya.
Ame mtoka huko mpaka mfika hapa, mnakuja kuniletea kipumbavu kama hicho. Sikilizeni bwana, mtu mzima si lazima awe na mvi. Mtu mzima si lazima awe na mvi kama mie. Tunasikia kwamba akifika miaka 15 mtu kashakuwa mtu mzima. Ushafahamu? Sasa unaondoka mkuja niletee kipumbavu hicho, mimi nifanye nini? Ni mwamwogopa mwenyewe. Kumfuata mwenyewe mwamwogopa. Au mwamwogopa nini?
Mbuta,
Na kipumbavu kama hicho msinifanyie bwana.
nisikilize nikwambie. Sisi tumetoka zetu huko kuja hapa kwa sababu sisi ni watu wazima. Sawa eh? Pamoja na kwamba ni watu wazima, wewe kiumri sisi umetuzidi.
Najua.
Sawa eh?
Najua.
Sisi ni vijana. Si kwamba tunashindwa kumkabili mtoto wako au kumtia nguvuni mtoto wako. Tumeshamwambia mara mbili kistaarabu. Mwanao anatembea na mdogo wetu. Tena mdogo wetu ni mwanafunzi, alafu ni mdogo. Na sheria unazifahamu za nchi hii. Sasa ukisema kwamba na sisi tuchukulie jazba, tuamue sasa kutumia nguvu zetu za ujana na nguvu za kisheria, wewe utakuja kutulaumu sisi, na ndilo jambo ambalo tumelikataa, tukaamua kuja kwako kistaarabu, tuzungumze kistaarabu. Miaka 30 jela sio kidogo.
Ame tusitishane. Usema mie miaka 100 naiweza. Mie miaka 100 naiweza. Mimi na miaka 60 sasa hivi. Miaka 100 mimi naiweza. Tusitishane kwa hilo bwana.
Basi
Mie kama mna la kufanya fanyeni. Kama mnataka fanyia hapa hapa fanyeni.
sikiliza Mbuta, sisi tunaondoka, lakini kitakachokuja kutokezea usije ukaja ukalia na sisi.
Haya. Kila mtu atalia peke peke.
Ala,
Usasikia? Maana nilifikiri mna mipango ya pesa ami. Manuka njaa. Kumbe mnguja na kipumbavu kama hicho.
Sawa basi, hakuna shida.
mambo ya kipumbavu, heri zetu. Lakini asante sana.
Haya, karibuni bwana.
Haya, sawa. Sawa.
Uko na mipango ya pesa mtanifuata.
Haya sawa, hakuna shida.
Sawa. Nimfuate. Nimfuate baadaye. Hawa ni watu wazima kweli. Wankuja na hikma. Huyu mtoto pengine anafanya baya yule. Kwa hivyo nisije nikadharau hayo mambo, lazima nimfuate. Nimfuate.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, Badal. Nina mazungumzo na wewe hapa kidogo. Taki taki.
Bala baba mzalendo.
Anda kufanyaje? Na ndio kimataifa.
Mitilie.
Haya sasa, Badal umekuja ujumbe hapa. Nimeambiwa wamekuja jamaa kasaba wanasema kwamba unalahai vitoto vitoto vya watu huko mitaani. Je, ni kweli hili?
Baba, yani huku kote unapatia. Unapokuja kuharibu wewe sehemu moja tu, unasikiliza maneno ya watu.
Aha. Na ikiwa sikiliza maneno ya watu, nitakasikiliza maneno ya wanyama na wasemi.
Nisikilize mimi mwanao.
Hebu sikiliza kwanza, hebu nyamaza. Ngoja nizungumze mpaka nimalize, alafu na wewe nitakupa. Unajua Badal, watu wametoka huko wamekuja kwangu mie kwa sababu wananiheshimu. Peke yake ni jina la heshimiwa, Mbuta la heshimiwa. Wamekuja wakanambia mwanao ni hivi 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 hivi, achukua vitoto vya watu. Unajua nakupenda sana. Unaposikia jambo linazungumzwa zungumzwa, ushafahamu, basi hili jambo huenda likawa la kweli, na ikiwa halipo liko nyuma linakuja. Mtaani watu wote wanasema, wanakusema we kwamba we unachukua watoto wa watu halafu unakuja kupinga.
Shida yao baba, hawapendi kuona maendeleo ya mtu. Yaani
Una maendeleo gani wewe kuchukua watoto wa watu? Hayo maendeleo kuchukua watoto wa watu? Halafu sikiliza bwana, ewe sikiliza, watoto wa watu, watoto wa watu waheshimu, waheshimu watoto wa watu. Unajua hizi ni kesi hatarishi. Mtu akikuta na mwanawe anakwambia kwamba umebaka, kubaka na kesi ya kuua ni sawa sawa, haina tofauti. Miaka 40. Usije zani kwamba mimi nitauza kibanda nije nikukomboe wewe. Usije fikiria hayo, mimi sifanya hayo. Hichi kibanda sikiuzi, nikasema nitaka kugomboa wewe. Wachimba shimo utakuja kutumikia wewe. Na asema watu, hili la wisho likae ulifikirie, hili ni la wisho. Isifunzwa mabaya hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu utakufunza, sio kwamba nakuapiza. Haya ni maneno ya watu wa zamani. Kwa hivyo mie langu ni hilo, we endelea na uchimbi wako.
shakufahamu na solo change.
Mama kumbe uko huko. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Shikamoo. Vipi salama?
Salama wapi mwanangu?
Vipi mama, hali yako?
Hali yangu kama unavyoniona mwanangu.
Afadhali kidogo. Haya. Sasa thanks God umekuja na tutafanya mpango tukijaliwa kesho inshallah asubuhi twende tukuonane daktari, kwa sababu tayari nimeshafanya appointment naye. Kwa hiyo tutaenda kufanya checking, alafu atatujulia ni kitu gani ambacho kinakusumbua, kwa sababu siku zote tulikuwa tunatibu tu, lakini hatujui tena kitu gani, mara pressure mara nini. Lakini kwa vile upo, basi asubuhi inshallah tutaenda, sawa?
Hapana, mimi nataka leo hii nipeleke hospitali kisha nirudi nyumbani.
Yaani nikupeleka hospitali leo urudi nyumbani shamba? Ah, mama. Sasa mama, hivyo hali ulionayo unataka kwenda hospitali leo urudi shamba leo? Umekuja hapa kwa sababu unapumzika, tukufanyie matibabu upate uzima. Angalia uzima wako mama. Hayo mashamba sio vilimo utavikuta tu. Wacha tuende hospitali kwanza, tujue ni kitu gani kinakusumbua. Halafu kama ni kwenda shamba utaenda, lakini kwanza tuende hospitali tujue, halafu pumzike upate rest kidogo. Sawa?
Hapana mwanangu, siwezi kubaki hapa, nataka nirudi nyumbani.
Sawa, lakini sasa kama ni hivyo, wacha kwanza inshallah, si leo tuko hospitali leo, pumzika. Inshallah kesho asubuhi nitakupeleka. Daktari atakapotujibu basi nitakwambia kama ni kwenda shamba au ni kubakia hapa, usiwe na wasiwasi. Lakini mimi nikitaka kwamba wewe relax, usiwe na wasiwasi mama.
Hapana, siwezi kwa kweli, siwezi.
Ah, mama we. Basi pumzika. Naona uko hapa, vipi? Umeondoka ndani?
Joto, siwezi joto.
Joto. Basi acha nikakuchukulia maji basi kidogo. Sawa.
Sawa.
Hivi Fahmi, nataka nikuulize. Yaani wewe ndo unakaa naye sana Husha. Mimi Husha alipoondoka hajakwambia tu tena naenda sehemu fulani.
Kiukweli kaka, Husha mtangia alipoondoka na kuaga zake skuli mpaka sasa hajaja.
Yaani katoka anaenda skuli tu. Leo ya tatu hajarudi. Hii skuli gani?
Leo ya tatu.
Nipe na nani? Piga simu kakako.
Nikupatia uzungumza?
Yote.
Halo, Eric.
Naam.
Wewe ulifika hapa nyumbani juzi nasikia. Ulikuja nyumbani juzi hapa. Nasikia ulikuja nyumbani hapa juzi ukumkuta Husha msio?
Nimekuja juzi.
Aha.
Lakini ndugu yangu kaamua kukimbia kwa sababu nimemkuta nikamwita akatoroka kabisa.
Eh. Aha.
Mimi nikakaa hapo mpaka jioni nikasubiri.
Ndio.
Hakuja.
Hakuja.
Nimeweka salamu kwamba atakapokuja anitafute mpaka sijamtafuta mimi.
Eh.
Lakini naona pia kaamua kudharau.
Basi kwa taarifa ambayo tuko nayo au mfalme kaniletea kwamba tokea aondoke juzi ndani hajaingia na mpaka sasa hivi hajaonekana. Sasa hivi sisi kijasho kinatutoka, hatujui hata tufanye nini. Sasa sijui tunafanya nini. Tokea hapo alipomwona huyo juzi hajarudi nyumbani.
Kwa hiyo tuseme kilichomuondosha ni kitu gani? Au ndo kwa salamu zangu?
Sijui, lakini kwa sababu za salamu hata alikuwa hajazipata. Umeona? Sasa sijui kitu gani kimempata.
Sasa cha kukifanya, hebu tujaribu kumfuatilia yule kijana.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Maana kama kaondoka, ina maana inawezekana pana asilimia kubwa sana kwamba inakuwa yeye ndo kaondoka naye.
Sawa sawa.
Sasa anakutana na baba yake na yule alimtoa.
Ndio.
Wacha sisi tuonyeshe sheria ikoje.
Basi sawa. Basi.
Kwa sababu nadhani majibu ya baba yake uliyasikia alikuwa anayajibu.
Sawa sawa. Basi okay.
Kwa hiyo baba yake anampa kiburi cha kuzidi kufanya ujinga anaofanya. Sasa wacha tuonyeshe sheria.
Basi sawa. Na nafikiria ni vizuri sasa.
Mimi niko sehemu mbaya, lakini kutoka hapa nitaenda moja kwa moja kituo cha polisi, nitaweka ripoti, alafu baadaye nitakuja.
Basi hamna shida, sawa.
Haya,
Haya, haya, inshallah, asante. Wazo zuri katoa Eric. Kwanza tumfuatilie huyu kijana huyu.
Ndio.
Fahamu eh?
Ndio.
Kwa sababu juzi tulienda kwa baba yake akatusolea mbovu kidogo. Kwa inabidi tumfuate huyu kwanza, alafu tujue nini cha kufanya. Sawa?
Sawa, haina shida.
Haya.